Tume imekuwa na utaratibu wa mara kwa mara wa kuwashirikisha wadau wa uchaguzi wakati wa utekelezaji wa majukumu yake. Wadau hao ni pamoja na ninyi waandishi wa habari, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wawakilishi wa asasi za kiraia, wahariri wa vyombo vya habari, maafisa habari wa mikoa na halmashauri, wawakilishi wa makundi mbalimbali ya vijana, watu wenye ulemavu na wanawake. Kikao hiki nanyi waandishi wa habari ni mwendelezo wa vikao ambavyo tume inaendelea kukutana na wadau wake kuanzia tarehe 7 Juni 2024. Aidha, mikutano ya aina hii tutaifanya katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia ratiba ya uboreshaji. Lengo la mikutano hii ni kuwapa taarifa za uwepo wa zoezi hili na kuwapitisha katika vifaa na mifumo ya uandikishaji pamoja na kuona namna zoezi litakavyofanyika vituoni. Ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia, ninapenda tena kuwashukuru wote kwa kuhudhuria mkutano huu. Ni vyema mkatambua kuwa uboreshaji huu unamhusu kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura na anayeboresha taarifa zake. Hivyo napenda kuwaomba na kuwakumbusha, kuwahimiza wananchi kupitia vyombo vya habari mnavyofanyia kazi waweze kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni waombe waandishi wa habari kwa umoja wenu kuwahabarisha na kuwaelimisha wananchi kuendelea kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji na maelekezo ya Tume kuhusu zoezi la uboreshaji wa daftari. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba, sheria ya uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili la uboreshaji. Leo baada ya hotuba yangu kutakuwa na mada mbili, na baada ya hapo tutapokea michango na maoni na ushauri ambao tunajua utakuwa na manufaa makubwa katika kutekeleza zoezi ambalo lipo mbele yetu.
Tafasiri moja kwa moja kwamba inaonyesha kwamba waandishi wa habari tuna umuhimu sana katika nchi yoyote ambayo inahitaji maendeleo. Mimi naamini bila ya waandishi wa habari katika nchi hii hakuna kitu ambacho kitafanyika kwa ufasaha na usahihi zaidi kama waandishi wa habari utaweka pembeni. Ili ufanye mambo yako mazuri, ufanye jambo lako liwe zuri katika taifa hili na utafute maendeleo, wapate waandishi wa habari, kwa sababu wao ndio chachu kubwa ya maendeleo ya kila jambo katika nchi hii.